Niondoke.
Toke mume wangu, nakuomba.
Niache niondoke mimi, niache niondoke. Unanizuia zuia maana yake nini? Eh? Nakuuliza unanizuia zuia maana yake nini? Si lolote, si chochote, si chochote. Hamna kitu chochote.
Mume wangu, naomba urudi ndani. Mbona mimi nilikuwa nakuvumilia, leo unanikana leo mume wangu. Nakuomba usiondoke, nakuomba mume wangu, nakuomba. Niko chini ya miguu yako.
Wewe mwanamke, nisikilize. Unisikize kwa umakini nakwambia. Nikikuhitaji unalala na madera, na suruali, kila kitu unacho. Unanena kwa hivyo mwanamke kweli mimi nimekuoa nimeolewa? Eh? Nakuuliza nimeoa nimeolewa? Wewe jiangalie. Hapa mimi naondoka, sirudi, naondoka.
Nakuomba urudi mume wangu ndani. Yaani ndio unisikilize hata dakika moja tu ndani, tukiwa ndani. Yale yote yaliyopita yamepita, tugange yajayo.
Nakoma. We, unaniomba mimi? Nimekwambia hivi mimi nimekuoa ila wewe hujanioa mimi.
Mume wangu, naomba twende ndani. Nisikilize hata nusu saa tu. Mume wangu, nitakupa haja ya moyo wako. Nakuomba. Naomba unisikilize hata mara moja tu mume wangu. Najua nakupenda sana, hapo sio mimi.
Wewe mwanamke, usinitanie. Nimekwambia hivi, hapa mimi sirudi. Sirudi ndani, natoka.
Naomba unisikilize.
Cha kwanza nimekwambia huna maajabu yoyote kwa sababu huwezi ukaniambia mimi nirudi ndani. Huna maajabu. Mimi natoka.
Mume wangu, nakuomba urudi.
Wewe mwanamke.
Naomba nisikilize hata mara moja tu. Naomba twende ndani. Nakuomba, nakuomba mume wangu, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba.
Wewe.
Rudi ndani basi mume wangu. Nakuomba.
Wewe.
Nakuomba basi mume wangu.
Wewe, hebu niache, hebu niache. Niache, niache, niache. La, pumbavu.
Mume wangu, kwani umeniacha? Sana. Naomba ndo dunia iliyobadilisha hapa. Hakuwa hivyo. Kweli sielewi mume wangu jamani. Wakati alipea alisema mpaka kifo kitakachotenganisha. Leo kabadilika hivi. Naumia sana. Hakuwa hivyo jamani. Tafanyaje ili aweze kubadilika sasa? Ee Mungu, naomba nisaidie nirudishie mume wangu arudi kama mwanzo. Peke yangu mimi sitaweza kumbadilisha. Nakuachia wewe Mungu wangu. Naomba unisaidie. Saidia kumrudisha mume wangu. Nampenda.
Bendi moja hiyo. Hatari.
Bibi yao. Safi.
Vipi, mbona unapita?
Mtu lia mtu wenyewe maji ya jioni.
Ah, wewe.
Mambo mzima.
Sijazeeka hivyo, ng'ombe hazeeki na wewe.
Mbona unapita?
Tulia kwanza niangalie piskali. Wewe ushakuwa paskali.
Mambo.
Poa vipi?
Chombo kipi?
Hata mimi naona ila tulia kidogo. Tuangalie mali mpya si unajua.
Ana UTI huyo, wewe jibebe bebe tu. Alafu kila siku nakuangalia ukija hapa unaangalia mipira iliyokufa, sisi vipi? Au unanichukuliaje kwa mfano eh?
Tatizo nyota bibi upo. Nyota yako ya bodaboda.
Nyota kitu gani babu we?
Nyota yetu sisi ya magari upo bibi, nenda kwa Mwamposa.
Nenda kajifie babu we.
Kasafishe nyota hiyo.
Gono hilo.
Una lolote.
Ni mkubwa. Ngoja niingie ndani nikitoka tunamalizana tu.
Uingie ukamalizane vipi? Hata dukani ukienda nayo lazima utoe hela ndio unapata kitu. Ige changu.
Ofisi. Mimi hapa ofisi niko kitambo sana. Haujanizoea tu.
Hii biashara babu. Hakuna kuzoeana. Hii biashara kama biashara nyingine. Usidharau biashara za watu. Ige changu.
Okay, hamna noma baridi. Hamna noma wala nini. Shika.
Alafu sikia, ungenilipa zaidi ya mara tatu kama hii, ningekupa chombo kipya. Mzigo umeshuka jana.
Hilo ndio tatizo lako bi mkubwa yani. Vitu vizuri vikija Hauniambii mapema yani. Yaani mpaka nikifika hapa ndio unaniambia, eh? Ah, mimi ndo na hiyo hiyo tu.
Haya nenda.
Yule mtoto mwanga yule kila siku anachukuliwa yeye tu, anachukuliwa yeye. Nyewe amshangai hapa.
Cha kushangaza ndugu yangu. Mimi sijui ndo kwa vile ndo ananiona mzee.
Kwanza
Mimi nadai bado.
Mimi nina wiki hapa sijatoka.
akwende zake babu wewe. Mimi sifagiliagi vijana. Mimi nina pigo zangu zile mbili. Mimi wazee nachukuaga wazee, watu wazima ndio wenye mipesa hao.
Hey! Nanyi tulieni. Kila siku mwenzangu anakuwa anakaa hapa, nyinyi mnapita tu mnapita, mwenzangu amekaa hapa. Acheni kuharibu biashara yangu. Mmenielewa? Hamjajileta wenyewe, nimewaleta mwenyewe hapa kwa hela zangu. Ndio maana usiniharibie biashara yangu. Anatuliaga mwenzangu hapa kimya, nyinyi miezi yote mnakuwa mnaenda tu ndani, kupigwa tu mnadundwa nyie tu, naye mwenzio vigongo havitaki. Mwacheni naye mwenzenu sasa hivi ametulia anapiga vigongo, kuna nyinyi mtulie. Vigongo vyenu vinakuja. Napiga piga kelele za nini? Kama Rebeka kwa mwana mdomo kama nini? Ha. Wapi?
Ah, kazidi babu.
Madam wiki nzima anatoka yeye.
Cha kushangaza.
Sisi tuko hapa hapa.
Madam na wewe huwa unanishawishi basi. Sio kwa vile eti nimekuwa bibi ndio hutaki tena hata kuambia eti mchukueni hata huyo. Mimi nakuingizia.
Hamna mapedejeo wazee.
Mimi umenionaje? Na uzee gani?
Na siku hizi kinatoka.
Umeona?
Ah, uko vizuri. Fiskali la kwenda.
Shida mavazi. Ng'ombe azeeki maini. Wewe vipi madam, mimi ndo nakuingizia pesa nyingi.
We nawe mivazi naye Nura tunavaa mikubwa mikubwa. Vikongwe wenzao bado hawajapita. We design yako ni wa vikongwe tu. Vitoto vitakuja kukua bure. Bado makuja.
Lakini muda bado shoga yangu, tukae tutulie.
Mjiweke vizuri.
Sasa hizi ndio kwanza saa 5. Kuna wababu hao wawili wale watu wazima wale. Wale wana pesa chafu, tutakunywa yaani kila kitu.
Utanipa mmoja shoga yangu.
Oh, shoga wote wawili na wamiliki shoga yangu. Mmoja hiyo vipi? Na jitafute babu, kaoge maji ya visima 7.
Wale kama yule. Unamsema mwenzako kumbe na wewe na wewe.
Kama yule shoga yangu, mimi wale wateja wangu wa siku nyingi kabla wewe kijiwe hicho hujaingia. Leo nikuache kirahisi rahisi tu.
Mie tena ndo mie wale watoto watoto wale.
Acha kujiendekeza.
Wale watoto watoto ndo nawataka. Wale wale.
Ah, mimi wangu watu wazima babu. Ukiwalalia kifuani kimoja chali.
Mambo kwa hewa babu.
Dada, mambo?
Kwa Yesu.
La haula.
Mama. Baba,
Na.
kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani hilo?
Kama ulivyosema kuhusu ada hauna hela ada. Nimempata rafiki yangu, yeye amepata kazi. Kwa hiyo ndo ameniambia na yeye amenitafutia na mimi kazi.
Hilo mtajuana wewe na mamako.
Haya mwanangu, mimi mama yako nimekubariki, nenda, lakini ukipata mshahara huwa unanitumia niwe natoa fungu la 10 mwanangu. Mungu akutangulie.
Sawa mama.
Jiandae.
Nashukuru mama yangu.
Jiandae mwanangu.
Nakupenda sana mama.
Hata mimi mwanangu nakupenda.
Oya tena.
Be.
Chombo kipi kimfundishe kazi?
Shikamoo dada. Shikamoo, hebu hiyo vipi? Hebu sogea hapa. Shikamoo, shikamoo. Umetaka kazi afu unaamkia shikamoo. Shikamoo, shikamoo nini? Kazi unaiweza?
Ndio.
Sio hapa zinaletwa kazi unajishaua shaua. Kama kazi unaiweza karibu ulingoni upo. Naonekana mshamba mshamba, asante. Na mambo yako shikamoo shikamoo, mtu akija shikamoo shikamoo staki. Mtu akija mambo poa, fresh fresh. Shikamoo umeziacha huko kwenu.
Sawa.
Tangulia twende chumba kile. Hivi vitu vingine sijui vinatolewa wapi? Eti shikamoo, shikamoo, shikamoo wewe unaniamkia mimi kujiza mkubwa sana.
Ya kazi si unaitaka? Kazi ipo na tunatamba nayo. Hilo gauni lako hilo ulipo kaleke pale mlangoni na kupigia deki kuanzia leo. Shika. Umeona hii? Uivae. Na sio uione hiyo ndefu ndio uishushe mpaka humu, mambo hayo sitaki. Naomba hiyo nguo unavyoichukua hiyo uivae, uipandishe mpaka humu. Shiti hapa panaonekana mtoto wa kike. Umeiona hii? Siketi. Naomba ukavae. Unaizungusha vifungo vinakaa mbele. Kama mwanafunzi tena chekechea. Aka. Shika.
Ila dada samani, hizi nguo ndo za jikoni?
Nguo za jikoni. Wewe unajielewa kweli? Unataka kazi au umekuja kuuliza mambo ya jikoni vipi? Njaa inakuuma? Kwa hiyo umeambiwa hapa unakuja kufanya kazi za jikoni. Kazi za jikoni gani unaweza kuja kufanya wewe? Ukuambiwa kwamba unaenda kufanya kazi za ndani, kazi za ndani gani? Ndugu yangu hapo umelikoroga. Nguo ndo hizo, nenda kabadilisha hapa uje uanze kazi, ukae pale wasubirie wateja. Ndugu yangu kama wamekudanganya hapa kuna kazi za jikoni, sijui za ndani, hamna kazi za ndani wala za jikoni. Hapa shoga yangu mambo ya hapa ya kujiuza. Upo?
Yesu wangu. Dada, unachokiongea ni kweli dada?
Yaani ndio maana mimi watu kama hawa kuwafundisha sipendi mimi. Madamu wafundisha na wafundisha kitu gani watu wazima wenzangu, lakini kunielewa hamnielewi. Sikiliza nikwambie, utake usitake zunguka zivae. Dada ushakuja ndani ya nyumba. Kazi ndio hiyo, kazi unayo na unatamba nayo. Upo. Maswala ya siwezi siwezi, uwezi hiyo vipi?
Mimi kuvaa hivi siwezi.
Unanichekesha. Hauwezi hiyo vipi? Shogangu wewe utaweza tu.
Dada, nguo fupi sana hii kwangu.
Unataka ukae na hiyo midela midela yako?
Dada.
Vipi?
Dada, mimi nimekuja na shida dada yangu.
Ongea shida.
Dada, mimi naomba unisaidie nipate kutoka humu ndani.
Yale yale yanajirudia. Madam nisamehe, madam.
Nikusamee na nini? Wewe unajua mimi watu wangu nanunua kwa bei gani?
Madam sirudii tena.
Na leo kwa wewe upate ruksa kwa kutorosha watu wangu mimi ni nani? Leo nitakuonyesha mshenzi mmoja.
Madam nisamehe. Madam usinifanyie hivyo madam, nisamehe madam. Madam nisamehe.
Unamtorosha mimi mtu wangu. Unajua nimenunua kiasi gani?
Madam naumia.
Unajua nimenunua kwa bei gani yule? Eh?
Madam naumia. Madam nisamehe.
Unajua nimenunua kwa bei gani? Pumbavu.
Madam nisamehe.
Shenzi mmoja wewe. Nakupa kazi na ujinga.
Madam nisamehe. Madam sirudii tena.
Adabu shike na pumbavu. Ujinga wewe. Shenzi. Wewe unajua mimi nimenunua.
Madam nisamehe. Madam sirudii tena.
Pumbavu.
Madam nisamehe.
Nimetoa dawa zangu za hela kununua yule mshenzi. Hapo unanikimbizia kwa nini? Nitakutuma sura yako mimi. Pumbavu.
Nikusaidie na lipi tena?
Dada, mimi maisha yangu siwezi kabisa, siwezi.
Ndugu yangu, we maisha ya umu yavumilie. Sawa? Yavumilie tu kwa sababu unayoyaongea ni sawa sawa kama unarudisha picha nyuma unaipeleka mbele. Ndugu yangu, yashanikuta. Yaliyonikuta. Mdogo wangu vumilia, kama unaweza vumilia. Ukiyavumilia utayazoea, na ukiyazoea utaona kama kawaida.
Dada, mimi naomba unisaidie. Sisi tumeokoka, wazazi wangu wakinija kusikia mimi niko huku nafanya kazi hii, utakuwa mgeni wa nani dada? Naomba unisaidie mimi.
Swala la kusaidia ndugu yangu haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa, haiwezekani. Kwa mimi hapana. Yaani kama unaweza kumuingia yule mama la mama, sijui ndo Simba, muingie. Ila kwa mimi ndugu yangu hapana. Hapo nitakuwa nakudanganya kabisa, siwezi. Tena siwezi. Naomba tena kabisa ukiniona mimi Tuongee tu mambo mengine. Dada leo anaingia wangapi hapa? Dada wakija niwe wa kwanza. Hayo mimi nitakutafutia. Ila si masuala ya kukutorosha. Ah, hapana.
Hapana dada, nisaidie. Wewe yule umemzoea.
Mama anazoeleka yule. Yule mama anakuzoeleka yule. Ndugu yangu yule mama hazoeleki. Hazoeleki. Tena naomba. Hayo masuala yako ukinikuta dada nisaidie, dada nisaidie, yaache. Utakongoloka, utakosa wateja shoga yangu. Naomba hayo mambo yaache. Ah, nikusaidie, nikusaidie, nikusaidie nani?
Dada.
He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die.
Vipi, mbona unapita tu? Poa. Wapi? Unaenda wapi? Unaenda nani wapi? Umepanga wewe huko ndani? Una chumba?
Kwani malkia mteja si mteja?
Wewe usije ukaiba vichenjenyi vya baba yako vya kununulia chumvi ukaniletea mimi. Wewe sitaki. Mtoto mdogo wewe unaenda wapi? Ukayaone nini? Katolee utoto mbele huko kukulu kwa wenzio, katolee mbele kwa soko kwangu. Toka hapa.
Lakini madam,
He.
Muda mwache kwani mimi asije mteja.
Sitaki kelele tena, sitaki kubishana na nyinyi.
Huyu ndo mzuri.
Wewe nenda kanyonye huko.
lakini madam hela zipo.
Nitakutandika makofi, unanijua mimi. Toka hapa kachambe unakochambaga huko.
Kijana hujaoga.
Sheni.
Tunasema biashara ngumu ngumu unaweka mwenye madam.
Wewe mtoto wako anakupa nini wewe? Ukulu wenyewe ndio kwanza kwenye shingo.
Sasa hata kama kaiba hela kwao, kwani madam kinachosikia na nyinyi hapa si tunataka hela au?
Mwenzio alikuwa anasikia kunung'unika, uje na kunung'unika huko ndani.
Madamu, hawa ndio watoto wazuri hawa. Tena mimi ndio wananifaa.
Utabaki hadi watu wachana. Mimi ndio siwataki kwangu sasa. Alafu baadaye nipate kesi. Amebaka ambapo kumbe mmebaka nyinyi. Kung'ang'ania ving'ang'anizi.
Jibaba langu hilo. Baba langu la baba nilokuwa nakwambia ndio hili limeingia ndani ya nyumba.
Ndio hilo Nyamiela.
We tulia hapo hapo.
Nalo basi.
Hela kila siku. Eh? Tulia basi.
Nazijua zinapokaaga.
Tulia basi na wewe, mbona kwa hivyo? Action.
Kuna kitoto cha 2000. Ziwa Konzi. Achana na hao mazao anapiga deki chini. Ongeza hela utamkuta ndani.
Hizo ndo zenyewe. Hizo ndo zenyewe hizo.
Madam, mbona sikuelewi? Unanifanyia nini? Ha? Kila madam. Yaani unazingua sana ndugu yangu. Unasema watoto wa 2000 na sisi watoto wa 90 je?
Na sio 70.
Umeona sasa? Kwa hiyo wa 70 na wa 90 umetuweka pembeni. Kumbuka kijiwe chetu hichi. Kijiwe tumekianza wenyewe ujue.
Umeona eh?
Madam unatukata steam. Kunapoendea huku tutapunguza hata nani. Na sisi
Basi tulia basi. Kelele za nini unabwatuka? Kwa si shida hela. Wewe unafikiria angekupa hii yote hata ungeenda naye wewe? Angekupa hii yote wewe? Anakuogopa kipindi hicho au? Acha hizo.
Sasa kuna dangulo mpya limeanzishwa huko.
lakini tutamkimbia.
Tamkimbia, tumwache mwenyewe aendeleze na hiyo kazi yake.
Kuna watu wamefungua madangulo kama wote. Kama ulikuwa hujui madam, mimi ndo nakupa taarifa. Tutakukimbia tuondoke. Huko hawachagui watoto wa 90 wala watoto wa 70. Upo.
Wote wanaenda sawa, tu namba moja. Ng'ombe azeeki maini. Huyu madam vipi?
Tena kule ukienda na hiyo rangi yako wazungu kama hivi.
Umeona eh?
Ha?